Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, "Amani iwe kwenu." Naye akiisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, "Amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi." Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, "Pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa." Neno la Bwana.
Na mpendwa mtazamaji wa MuPhilip Media, sasa Askofu Msaidizi Stefano Musomba anaingia katika sehemu nyingine ya kutoa homilia katika parokia hii ya Mtakatifu Cecilia hapa Kinzudi. Tujiandae kusikiliza homilia kutoka kwa Baba Askofu Stefano Musomba.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Mungu ni mwema. Tunamshukuru Mungu huyu katika siku ya leo kwa zawadi anazotujalia katika maisha yetu, kwa namna pekee zawadi ya sakramenti tunayoadhimisha leo ya kipaimara kwa watoto wetu hawa 40 ambao wanaimarishwa kwa askari hodari kwa kulinda imani, kuitetea na vile vile kuishi imani hiyo Katoliki. Masomo yetu tumeyasikia yanayotuelekeza kazi za Roho Mtakatifu. Tunaangalia somo la kwanza ambalo linakuwa ndio kiini kikubwa na linatukumbusha sana kipindi kile cha mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo na ufufuko wake. Ijumaa Kuu wanafunzi walikimbia wakiwa wanaogopa kwamba na wao watakamatwa kama Yesu ambaye ndiye mkubwa wao alivyokamatwa, alivyoteswa. Kwa kila mmoja akawa anaogopa kwamba itakuwa ni zamu yangu, itakuwa ni zamu ya huyu, itakuwa hivi. Kwa hiyo ndio maana walitawanyika na baadaye wamejifungia. Tunaambiwa katika Injili hawa watu walijifungia kwa hofu ya Wayahudi. Wanawaogopa Wayahudi watawakamata. Na Yesu amefufuka, ameshinda mauti. Lazima awaimarishe hawa wanafunzi kwa sababu wanayo kazi ya kufanya, kwenda kutangaza habari njema. Na habari njema, Kristo amefufuka, na watangaze ufalme wa mbinguni, wawatangazie watu toba na ondoleo la dhambi. Kwa hiyo lazima hawa waondolewe hofu waliokuwa nayo, wawe ni watu jasiri, ambao tunajua ujasiri ni mojawapo ya kipaji cha Roho Mtakatifu. Kuwa jasiri, kutangaza imani yako kwa ujasiri, kuitetea imani yako kwa ujasiri bila kumwogopa mtu. Na katika hili tunaona kazi ya Roho Mtakatifu. Kwenye Injili Yesu alipoona hawa watu hawa ni wana hofu. Kwa cha kwanza, anajua mtu mwenye hofu hana amani. Na hivi labidi awarudishie kwanza amani. Amani kwa salamu hiyo ya kwanza ya Bwana wetu Yesu Kristo mfufuka kwa wanafunzi wake ni amani iwe kwenu. Na hii ni salamu tunayoipata kila wakati tunapoadhimisha sakramenti ya Ekaristi.
Adui yako kwamba atakutana naye au yuko mbele yako, na unaweza kukaa kanisani unatukana, lione mbona limekaa hivi, lione linanyenyuka, lione. Kwa unaweza kawa unasema neno huna amani. Na ndio maana salamu hii tunaipata vile vile katika ondoleo la dhambi. Mungu huyu akusamehe wewe makosa yako na kukupa amani. Sasa una mzigo umeubeba, huna amani. Kwa hiyo unapoondolewa unapata amani. Ndio maana salamu hii ni muhimu sana. Hata sasa tutakiane amani. Kila mtu anatoka nyumbani kwake, amefika hapa kanisani, hatuwezi kujua ameamkaje, kushoto kulia. Na mwenzake wanaishi naye je, wamefinyana au wamefanya nini? Wamegombana? Watoto je, wako salama pamoja yote? Amani, tupeane amani. Na kama kweli unayo amani, utampa mwenzako mkono. Sasa tunaogopa hiyo corona, peana mikono, lakini tutamwambia amani kwako, lakini mimi sina kinyongo na wewe, na kuombea mema, ufanikiwe, sio lione. Manake unapotoa salamu hiyo, ni salamu ambayo inatoka moyoni, moyo wako na wewe mwenyewe mzima mzima unayo amani. Sasa hawa wanapewa amani, ndio ilikuwa salamu ya kwanza, amani kwenu. Ni watu ninyi wenye hofu, ninyi ondoeni hofu, amani itawala. Na kama amani inatawala, kumbuka kwamba mapendo yanatawala, ushirikiano utaonekana, watasaidiana watu hawa, watatambua nani mwenye shida, nani ana matatizo, watamtatulia, watamsaidia, watakuwa karibu kumfariji. Amani kwenu, upendo utawale, kama Mtakatifu Fransisko anavyotuambia, E Bwana, unifanye niwe chombo cha amani yako, palipo na chuki nilete mapendo, palipo na mifarakano nilete hiyo amani. Hiyo anasali sala hiyo. E Mungu nijalie kupenda kuliko kupenda. Kuna katika maisha yetu tunajua kwamba wakati mwingine unataka wewe upendwe tu, unataka wewe usifiwe tu. Lakini hata kusema wewe umefanya hivi, unakasirika, unanuna mpaka mdomo wako unakuwa mrefu kweli. Ni shida hiyo tuliyo nayo. Kwa kuna wakati fulani kama binadamu tuko safarini kumwelekea Mungu katika ukamilifu, tunakumbana na mengi njiani, tunakosea. Kwa hiyo unapoambiwa kwamba ulichokifanya sio kizuri, pokea kwa kunyenyekea. Mimi ninapokea. Lakini sasa unamweka huyu anakuwa adui yako, ndio chuki hiyo ambayo inatawala wakati mwingine. Sasa Yesu anasema amani kwenu mara ya kwanza, na pengine walikuwa na mashaka, anawaonyesha alama zinazoonyesha kwamba ni yeye. Alafu baada hapo tena anawarudia tena sema amani kwenu mara ya pili. Na baada ya amani kwenu ya pili, anawapa kazi ya kufanya. Yeye ametumwa na Baba aukomboe ulimwengu kutoka utumwa wa dhambi, kutoka katika mahangaiko mbalimbali hayo, awalete katika uzima. Kama Baba alivyonituma mimi, na naimaliza kazi hiyo kwa mateso, kifo na ufufuko, na baadaye napaa mbinguni, nami sasa nawatuma mkafanye kazi, mkatangaze amani, mkatangaze upendo, mkatangaze ushirikiano, kamtangaze Kristo mfufuka, kamtangaze Mungu ambaye ni upendo. Na pale ambapo anaishi huyu Mungu kuna upendo, na wale wanaoanza kupenda Mungu anakaa kati yao. Kwa mkatangaze hiki kwa watu, lakini mkatangaze kitu hiki kwa watu hawa, na wapa nyenzo itakayowasaidia. Akawavuvia Akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Mpokee Roho Mtakatifu. Huyu ndio nyenzo yenu, ndio dira yenu katika utume wenu. Huko mnakowatuma mnapambana na mengi, mtakutana na vikwazo. Kuna sehemu nyingine anasema nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, akiwa anawatuma waende wakahubiri habari njema. Nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Kwa mna vikwazo mtavipata. Bila maongozi ya Roho Mtakatifu mtashindwa, mtaanguka. Mnahitaji Roho Mtakatifu. Pokeeni Roho Mtakatifu. Na mjue kwamba dunia hiyo imejaa vifungo vingi, watu wamefungwa, dhambi zinatawala, chuki, upendo umepungua. Tunayaona haya katika maisha yetu ya kawaida. Upendo umepungua katika familia, wazazi wakati mwingine hawapendani, watoto hawana mwelekeo tena kwa sababu wamekosa malezi bora. Ni vifungo hivi, tumefungwa na ubize wa kazi na shughuli zetu za dunia.